Wote tunajua Harmonize ana show nchini Kenya, na baada ya kufika nchini Kenya ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na kufunga mambo mengi sana kuhusiana na, unajua kuna wakati ana promote ngoma yake aliwahi kumposti yule mwanadada ambaye watu walikuwa wanahisi anatembea na Alikiba, Sheri, Baby Sheri. So pia amezungumzia hilo na amezungumzia urafiki wake na Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Hebu msikize Harmonize mazungumzo yote akiwa nchini Kenya baada ya kuwasili, alafu tia comment yako. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5.
Line, lakini urafiki wa kaka na dada upo.
Shusha chini kidogo, shusha chini.
Hamisa mnawasiliana mara kwa mara maybe?
Just like me.
Shusha chini.
Mimi na marafiki wengi nawasiliana nao. Mbona sana
Okay.
Na namba ya Hamisa umeisave vipi kwenye simu yako?
Okay, sawa, hapo hapo Hamisa, hapo hapo Harmonize kuhusiana na Hamisa.
hapa mimi na
Hamisa ana qualities za mwanamke ambaye unatamani umuoe, sio kutoka naye kimapenzi, yani kuwa mwanamke wako wa ndoa kabisa.
I mean, she good, she good, she good, she cute kama wanawake wengine tu. She okay.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo wewe ni baba una mtoto Harmonize. Lakini pia best friend wako anapitia challenges, naamini huwa kuna simu zinaita zile, oh, depression za hivi kwenye social media.
Yeah.
Ushauri na nini?
Hamisa hapo katikati amepitia changamoto sana kuhusiana na issue ya mtoto wake. I just wanna know kwa upande wako ukiwa kama best friend wako, kuna namna yote ambayo anakushirikisha kuhusiana na challenge yake kuhusiana na mtoto wako, mtoto wake na kaka yake, lakini hivyo na kaka yako?
Hajaniambia. That I don't know more about that.
Lakini
Harmonize ni msanii ambaye ana marafiki wengi Kenya, wasanii. Labda kwenye album yako unapanga kuwahusisha wa Kenya pia wasanii.
Of course, of course, lazima. Kenya is my home, kwa hiyo.
Ni nani unapanga kumhusisha kwenye ngoma zako?
Mimi na nyimbo na wasanii wengi. Kwa mfano Sauso tuna ngoma za pamoja. Kuna ngoma nimefanya mimi BN na Bab Shmurda, American rapper. Lakini juzi pia tumefanya nyimbo nyingine tumerecord na Savala kwa Tanzania. So there's a lot of music coming. Na wasanii tofauti tofauti.
Harmonize, tuulize kuhusiana na pia kuhusiana na posti zako bwana, una promote ngoma yako sasa hivi. Kuna posti moja umeiposti mara mbili mbili hivi. Posti ya yule dada anaitwa Sherry, eh?
Sherry, yeah, Sherry, yeah.
Roger, eh? Watu wakasema, Sherry yule
Yupi?
Sherry.
mweupe fulani hivi alihusishwa na Alikiba, alihusishwa katikati hapa na Alikiba.
Mdada mrembo fulani na Alikiba na nini.
Watu wakasema Harmonize mbona kama vile anapita njia za kaka zake.
Anapita kwenye njia za kaka zake na nini.
Hapana, honestly speak kabisa mimi ndo nimesikia for the first time kwamba kuna rumors za kudate after I posted the video. I swear to God, I can even swear. Mimi nilikuwa sijui kabisa, simfahamu kabisa. Nimeingia tu TikTok nimekutana na video, ana dance nyimbo yangu nimepost.
Mm.
Watu wamependa, lakini ndo nikaanza kuona hizo comments. Nikaona okay, what's going on? Umeona? Kwa baadaye ikabidi tu ni appreciate kwamba oh, kumbe ni mtu ambaye anafahamika, kwa sababu mtu akiwa anafahamika alafu ukipost tu super appreciate inakuwa kama haikai vizuri. Kwa mimi ni appreciate kwamba okay, kumbe ni mtu fulani anafahamika. Kwa mambo ya mahusiano kama si hata kuzungumza naye sijawahi.
Na hamjai kumiti.
Yaani hata kuzungumza naye sijawahi, hata kumfollow sijamfollow. Never.
Kuhusiana na posti ambayo aliposti Baba Levo, ulikuwa picha yako kwa wewe, Rayvanny na Baba Levo mwenyewe na jamaa mmoja mwindi mwindi hivi. Akasema kwamba Harmonize sasa amebadilika sana, amekuwa mtu poa, natamani kuona akiwa fresh na kaka yake na nini. So far mnazungumza mna story wewe na Rayvanny sasa hivi, lakini pia wewe na Baba Levo mko fresh?
I mean, mimi always niko cool na kila mtu. Mimi sinaga noma, mimi sinaga shida kabisa. Kabisa sina shida. Hata Rayvanny we talk. Mimi nakutana naye mbona sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sina shida kabisa na mtu. Mimi niko cool mzee.
Sasa sasa
Mimi sinaga shida na mtu.
Harmonize si mara yako ya kwanza ama ya pili?
Harmonize, niko na swali hapa. Wewe ni mtu unapenda kusafiri sana kila siku, lakini hatujaona Harmonize labda kwa private jet, kusafiri na ma private jet. Ni kwa nini labda?
Private jet ukisafiri si lazima upost, lakini pia kupost sio kitu kibaya. Yeah.
Jeshi. Sawa brother. Mom, how are you, brother? Welcome.
Sorry.
Umekuwa vipi?
Sorry.
Aha. Tuna umekuja hapa kwa sababu ya Solfest. Maybe umejipanga vipi? Umetuandalia nini?
Sije kwa ajili ya Surface. Surface is happening today. Shout out to my brothers and I wish them all the best. I have a party. So please welcome to my party.
And yeah, it's going down tonight.
Okay.
Yeah, that's why I'm here.
Sawa, Harmonize umekuja kwenye show leo hapa, lakini pia rafiki zako wa karibu Soso pia nao na show hapa. Umewaza vipi naye kujigawa, lakini pia kwa mashabiki zako pia kuhakikisha una support kaka zako kwa sababu wanakuja nyumbani na unashirikiana nao kwenye kazi pia.
Na nadhani ni mipango tu ya management. Muziki utazungumza zaidi. Unajua maneno muda mwingine naitaga vitu vingine, expectations and all that. Lakini mimi naamini nime take a time, nimeangalia ni deliver kitu gani kwa wakati gani, na it's a visit Bongo, as you see, title to album yenyewe inaelezea.
Okay.
So it's like we are giving them a tourism music. Ni album ambayo itakufanya usikie kila ladha ya mziki wa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo I'm super excited mimi pia.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Grammy. Tunajua wasanii wamesubmit ngoma zao kupitia Grammy consideration, ambazo ngoma ambazo wanazipropose ingia katika mashindano ya Grammy, kwenye tuzo za Grammy. Single Again ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Pengine ulisubmit pia na wewe au imani yako iko vipi kwenye swala zima la tuzo?
Tuzo ni kitu kizuri. Tuzo ni kitu kizuri na kusubmit pia ni kitu kizuri. So nadhani timu yangu wameshafanya hivyo. Inshallah, let's see.
Okay.
Kuhusu wimbo wako ambao umewachilia leo, Sijalewa, tell us more about it, yeah, the video.
Video. Yeah. Yeah, it's a good video as you see. I'm asking everyone to go and watch. Yeah.
Okay.
Kwa ile nyimbo, kwa ile video kuna verse moja imenifurahisha sana kwamba unasema mapenzi bado inakusumbua sumbua. Of late umekuwa ukiposti Hamisa Mobetto sana, pia ukamweka kwenye wallpaper. I mean, msimamo uko vipi kimapenzi?
Msimamo wa I'm single.
Okay. Sawa, Harmonize, hapo hapo kuhusiana na Hamisa Mobetto. Mashabiki ni kama wamekuwa na kiu ya kutamani kuona Harmonize yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwenye social media. Tuambie kwa upande wako wewe unaipokeaje pressure, lakini pia ulituambia kwamba Hamisa Mobetto ni best friend wako.